Hapa hapa duniani na kaburini, na wafufuke manguruwe. Wana sura ya picha ya mwanadamu, lakini umbile lake lote ni nguruwe, tena mkubwa wa ajabu. Watageuka kama waligeuza watu wa saba, ashabu al-sabat, watu wa Sabato waligeuza manguruwe, hawakuumbwa. Tumsalie Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naona tekelezwa vizuri, tutafuatana polepole.
Mashaallah.
Kwa hiyo naleta kwanza, Mtume anazungumza, anasema ya kwamba ijitana ibo saba ijitana ibo salasa tu ashiyai, tujiepushe na mambo matatu. Jambo la kwanza, mama ukapata mume mkafiri, mume asiyokuwa Muislamu, akakupatia nyama ya makako usipige, akakupa nyama ya nguruwe usipige. Tunaleta ushahidi. Mtume anasema ya kwamba wala tashtaru bi thamani alqalbu wa thamani alkhinzir wa thamani alkidru, maana msisubutu kuuzisha samani kuuzisha nguruwe unakula pesa yake, ama unauzisha makako unakula pesa yake, ama unauzisha mbwa unakula mbwa, unakula makako, unakula na nguruwe. Mtume nimekuongea Msalimu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani thamani ya vile vitu, yani wewe uko nafuga nguruwe, uko nafuga hata kumako zako ni Makristo, unafuga kule kwa wajomba yako ni Makristo, wewe ujue japo nafuga Mungu anajua. Sasa utasema mfanye kwa kidogo jana ni njaa njaa njaa, wanakuuzishia. Baada ya kuuzisha pesa inafika kwa telefoni, unakamata ile pesa unanunua kuku, unanunua ng'ombe, unanunua mbuzi, unanunua maharage, unakula nguruwe. Tumsalie Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni jambo la kwanza. Kumbe mimi na wewe japo tufuke kwa sababu ya maisha ya kidunia tutaadhibiwa na Allah. Huyu ni Mtume anazungumza. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili, msijaribu kuuzisha thamani ya makako, makako usiuzishe, ama ulikuwa na mbwa wako usiuzishe, kwa kuwa kwa makako nakula mbwa. Hiyo ni hivyo. Na jambo la pili tunashuka thamani ya kahini. Unaishi baba yako kazi yake ni mizimu, baba yako kazi yake ni marohani, kazi yake ni mikanda mikanda. Ehe, hivi watu wanakuja tele wanapata nini, basi wanakula pale moja kwa moja, atafufuka baba yako ndio nabii wako, mnatupa nyote motoni. Mfano wa mizani mwenye kuongea ni Mtume Muhammad Kama mama yako hana kazi, ndio jambo la tatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mama yako hana kazi, hasuke keki, hasuke kili, hafume, bwana, ama hafuliane, bwana, wala halime, bwana, wala hachuuze. Mtume anazungumza, ukakula chakula kwa mtoto yako hana mume, ni malaya, hana kazi, ni malaya, anakula ng'ombe, anakula nyama, anakula mwili wa mama yako. Tumsalie Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Hii ni hadithi ya Mtume kwa wazi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na masamani ya vitu vingi. Kwa hiyo nashuka sasa mada yangu ya leo ndio ninaongea. Kuna watu ambao watageuka manguruwe au wengine watageuka makako au wengine watageuka muhali.